Nikuuliza hoja ya msingi kwamba tunalalamika kuhusu maisha magumu na vitu vingine kama hivyo, na mnasema kwamba tuna wanasiasa ikiwemo ndani ya CCM bila shaka na hawa ambao wengine hawakubaliani na nyinyi kwamba pengine wako kwa ajili ya maslahi mapana ya serikali. Sijui ni kwa sababu wanapingana na ninyi ama la, utakuja kutuweka wazi. Lakini hoja yangu ndio, kama ndivyo, kama sababu ndio hiyo, unadhani ni kwa nini tunao wanasiasa ambao wamewekwa mfukoni na serikali?
Yeah, kwanza unajua kila mtu ana kipimo chake na kitu anachotaka, na kila sehemu kuna mtu wa kweli na mtu wa bandia, hawa hawakosekani. Na kwenye siasa ni hivyo hivyo, kuna wanasiasa wa kweli na wanasiasa wa bandia, so that is very deceptive. Lakini Watanzania ndio wapime, kwa sababu hata ndani ya CCM kuna watu wazuri. Wale wabunge walioendesha G55 walitoka upinzani, akina James Kasaka walitoka upinzani,
Ni CCM tena wanasema kada wa kutubu kabisa.
ni CCM typical, makada wa kudumu wale walikuwa ni CCM typical, lakini hawakusimama kwa maslahi ya Tanganyika. Aliyevuruga mchakato halali.
Kwa nini Tanganyika sio Tanzania? Watu wengi Tanganyika.
No, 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 no. Sikiliza, kuna kitu kimoja lazima tuelewe. Kuna Tanganyika ni nchi, kuna Zanzibar ni nchi, zikaungana zikazaa Tanzania. Kuna nchi inaitwa Tanganyika, maslahi yake na mali zake zinasimamiwa na mgeni Mtanzania. Serikali ya Jamhuri ya Muungano kama ambavyo haiwezi kusimamia mali za Zanzibar ambazo sio za Muungano, kuna mali za Tanganyika ambazo sio za Muungano, lazima zisimamiwe na Watanganyika. Watanganyika wanahitaji bunge lao la kutunga sheria zao, la kusimamia mali yao, la kuiwajibisha sheria yao kama ambavyo Wazanzibari wanavyo. Zanzibar wana nchi yao na katiba yao, nao Watanganyika wanatakiwa kuwa na nchi na katiba yao. Sio usaliti wala sio kitu cha ajabu, yani it's fact. Zanzibar na katiba yake, na inasema Zanzibar ni nchi. Zanzibar ina rais, Zanzibar ina bunge, Zanzibar ina mipaka. Sasa ukishaondoa Zanzibar, ikishakuwa na mipaka, hicho kinachobaki kinaitwa stateless, inaitwa Tanganyika. Kwa hiyo nje ya mipaka ya Zanzibar iliyobaki ni Tanganyika, ina mali zake, ina bandari zake, ina mbuga zake, ina watu wake. Inahitaji kuwa na bunge, inahitaji kuwa na rais, inahitaji kuwa na mfumo wake wa utawala wa kulinda mali zake. Kila mtu alinde mali zake, zile za muungano ndo zitukutanishe pamoja. Haiwezekani mali za Tanganyika zinasimamiwa na kila mmoja, za Zanzibar zinasimamiwa na Wazanzibari. Why? Huu sio ubaguzi. Ndio mantiki ya ile katiba ya Warioba, ndio mantiki ya tume ya Jaji Nyalali, ndio mantiki ya tume ya Jaji Kisanga, na ndio mantiki halisi ya kuimarisha muungano wetu.
Ulikuwa unafafanua kuhusu namna ambavyo baadhi ya watu wanaonekana wamewekwa mfukoni na serikali. Nikataka kukwambia dhana, kwa nini unafikiri baadhi ya watu wamewekwa mfukoni na utawala wa serikali hii ya awamu ya sita?
Nimesema ni kosa, unamwangalia mtu kwa namna anavyofanya. Mtu yeyote anayekataa ajenda ya umma, anayekataa kusimamia ukweli, anayekataa kuona kile mnachokiona wote, lazima kunajua kuna nguvu ambayo ni tofauti inayokinzana na ukweli halisi na sio utashi wa kidemokrasia. Na hivi vyote tumeviona. Nimekupa mfano wa NCCR Mageuzi. Hujasikia watu wakijisifu wamepewa hela? Hujasikia watu wakijisifu? Watu hawajalalamika kwa viapo na kuonyesha wazi. Kwa mimi nazungumza from practical what I've experienced nilipokuwa mwanasheria wa NCCR Mageuzi, nilipokuwa mjumbe wa katika secretariat na katika nafasi za uongozi katika chama cha NCCR Mageuzi. Nimeona, nimesikia, nimeshuhudia watu wakisema haya mambo. Watu wameapa viapo kuhusu mambo haya. Kwa hiyo it's not something I'm guessing. Kama imefanyika NCCR, kwa nini isifanyike sehemu zingine? Na sisi tulishatoa statement miaka minne, miaka miwili na nusu iliyopita kwamba Watanzania kaeni macho, kuna biashara ya demokrasia inakuja kwenye taifa hili, kwa sababu tuliona hili.
Hii huoni kama maana yake wakati mwingine mnajaribu kupeleka misumari mingi kwa sababu tu watu wako against na nyinyi? Kwa sababu wengi mno hapa Kongole ni wale ambao wanaonekana kuungana na ninyi.
Hapana, hapana.
Wengi mnaonekana kuwapelekea misumari ya moto ni wale wanaonekana kupingana na nyinyi. Hii haileti picha ya kwamba pengine hamtaki kusikia mawazo kinzani nje ya yale ambayo nyinyi mlionayo.
Unajua kuna wazo kinzani na wazo la uharibifu, ni vitu viwili tofauti. Tunapingana na mawazo ya kiuharibifu, sio mawazo kinzani. Kwa mfano mimi nikisema tunahitaji serikali ya Tanganyika isimamie mali za Tanganyika, wewe ukinibishia njoo na hoja, unanielewa? Usiniambie tu we mbaguzi, nyamaza, usiseme Tanganyika, yaani umekaririshwa tu yale mawazo ya kina Nyerere. Ah, hii sio nchi ya Nyerere. Nyerere sio msaafu. They had their time, we have our time. Through the experience tulizopata wakati wa kina Nyerere, lazima tuzifanyie kazi ili wajukuu na watoto zetu wasipate.
Kwa hiyo isifike tu mtu ukisema, mtu anakuambia nyamaza, usiseme baba wa taifa alisema ni kula nyama ya mtu. Hapana. Nyerere alikuwa sahihi on some fact na alikuwa wrong on other fact. Na mimi nilimpenda, aliandika kitabu chake cha Tujisahihishe na akasema anachoshangaa ni viongozi wa CCM wao wanapenda kukopi mambo ya ovyo ovyo walioyafanya, wanaacha mambo ya maana. Kwa hiyo ina maana Nyerere alijisahihisha. Kwa hiyo ndio maana ninasema kwamba tunapokataa ukosoaji, tunakataa ukosoaji unaopoteza mantiki. Huwezi kukataa ukosoaji halali na mkinzano wa hoja, lazima hoja zishindane sokoni. Lakini we are against the sellout. Kwa mfano mtu anakuja anakuambia leo nimemsikia mzee mmoja anasema sijui watu waache kuandamana, sio ukiandamana utamkwaza rais, ukifanya hivyo utamkwaza rais. Sasa mzee kama ule ujinga kama ule utaukaliaje kimya? Yaani anafikiri haki ya kikatiba ni hisani ya rais?
Unamtaja Dewji bila shaka.
Ndio.
Concern yake ni kwamba sio watu kwamba waache kuandamana, ila wakati wa kuandamana ustaha na ustaarabu utumike. That's it.
Hapana, aliye mkorofi pale alikuwa naibu waziri mkuu. Anajua yeye ameondoka Mbeya saa 1:30 ameenda Kyela. Anakuja anajua maandamano yako mbele yake. Na senta waliokutana sae pale walipokutana kuna njia inayozunguka kule pembeni, njia nzuri, barabara ya lami ambayo angeweza kupita. Ziko mbili, moja inapita kwa juu kutokea VETA, nyingine inapita kwa chini ukitokea Itua, akanyooka katikati. Kwa hiyo watu waliokuwa wakiongoza ule msafara ndio wakorofi, na mimi nilikuweko pale na nilishuhudia Tundu Lissu akijaribu kucontrol watu kwamba tuliza jazba, licha ya kwamba barabara ni yetu wote tunaandamana. Kwa hiyo kama kuna mtu nyuma aje asindikize maandamano, kuna mtu mbele apishe.
Unadhani ni sahihi? Hilo ndo concern hiyo, kwamba msafara wa kiongozi unapita, then mwisho wa siku mnashindwa angalau dakika moja ya kunini, lakini watu wakae nyuma.
Yes, ni sahihi, ndio ni wakati wa viongozi kuheshimu wananchi. Sio viongozi ni waajiriwa wa wananchi. That was not a procession, honeymoon procession. Sio msafara wa harusi, ni msafara wa msiba wa Watanzania wenye majonzi ya kikatiba, majonzi ya kisheria, majonzi ya kiutawala unaosababishwa na hao hao unaowaita viongozi. He could have been a leader, angeshuka ili ambatane na wale watu. Hawakuwa wametoka Burundi. Angeongozana na ule maandamano kama kweli yeye ni kiongozi anahitaji, na angepata nafasi. Angesikiliza hata kusikiliza na kampe brief rais. Kwa hiyo kitu kilichotakiwa kama kiongozi ni pamoja na kuwajibika. Na moja ya njia ya kuwajibika ilitakiwa yeye kujua kwamba njia hii saizi ina maandamano, nipite njia ipi? Ndio maana nimekutajia njia mbili za kupita. Hakutaka kupita huko, wakanyooka pale. Lakini na kuna baadaye naona walipata hekima, wakachepuka pembeni wakapita. Mbona walipopita pembeni walipita bila shida? Kwa hiyo tunachojaribu kusema ni hali ya uwajibikaji. Yaani viongozi waondoe ile tonation ya umungu, yani kufikiri they own people, they own process, they own this country. They don't own us. They don't own us, we pay them. Hawatumiliki. Kwa hiyo pale ni kukosa uwajibikaji. Na polisi walikuwa na taarifa mapema, na yeye waziri alikuwa briefed mapema. Kwa hiyo yeye ndo alitakiwa ajue nini cha kufanya, lakini sio kuwalaumu waandamanaji ambao wanatembea zao hawana hatia. Ile waandamanaji wangefuata gari kutoka walikotoka, hapo tungesema ni it's another issue. Au baada ya gari kwenda pembeni.
Kwa hiyo naamini kilichofanyika kiko sahihi kabisa,
Kilichofanyika kwa upande wa uongozaji msafara wa waziri mkuu hakikuwa sahihi, ndio aliyomgonganisha waziri mkuu na waandamanaji. Ndio maana nimekuambia kabla ya kufika watu walipokuwepo waandamanaji mita 50 kuna njia ya kuchepuka ya lami ambayo msafara ungeweza kupita vizuri tu na ukatangulia mbele ya waandamanaji.
lakini kutumia njia ile unahisi.
Hawakutumia njia ile, wakanyooka nyuma ya waandamanaji. Wewe una watu 10,000 mbele hapo wamenyooka, utafanyaje on that? Na kale kabarabara ka Mbeya unakafahamu, usifananishe na barabara za majiji mengine. Mbeya ni hata barabara kuu ni kama kauchochoro, umekaona? So compacted, huku mashimo yamechimbwa, huku manini, huku manini, hata pale sehemu ya kutanukia utaiona wapi? Hata kule walikopita nadhani wewe mwenyewe ulikuona, waliendesha kijasiri tu, ni mahandaki, mashimo na machemba manini yametifuliwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nilikuwa nafikiri kwamba ilichokosekana ni utashi tu wa wale waliokuwa wakimuongoza Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Wangetumia njia nyingine, naibu waziri mkuu angeendelea na ziara yake very smooth bila shida.
Ziko hoja tatu ambazo zimeainishwa na Chadema kwenye hoja ya maandamano na nyinyi mnaziunga mkono pasi na shaka, na ndio maana uko hapa. La kwanza, swala la hali ngumu ya maisha, kupanda kwa gharama ya maisha na vitu vingine kama hivyo. Lakini mamlaka zinasema hiki ni kipindi cha mpito ambacho kina sababu kadha wa kadha ambazo zinatajwa.
Masuala ya vita vya Russia na Ukraine, vita nyingine Mashariki ya Kati na maeneo mengine kama hayo yanaonekana kusababisha pia kupanda kwa gharama za maisha. Swala la umeme ukichukua specific limetajwa sababu, na jana inaonekana angalau kuna mwarobaini pengine utapatikana. Kwa nini haturidhiki na hoja ambazo serikali inazitoa kwamba hiki ni kipindi cha mpito, ni cha muda mfupi na kinapitia karibu kwenye mataifa mengi, na sio hoja ya msingi very serious kama hivyo ambavyo sisi tunabeba kama ni ajenda kuu?
Ndugu yangu, CCM is a failed party. Ngoja nikukumbushe, tulipotoka kwenye vita vya Uganda walituambia tufunge mkanda. Tumefunga saizi, mkanda umeshafika kwenye uti wa mgongo. Tumebana mkanda. Have you seen the relief? Never. Yaani ahadi za kupunguza ukali wa maisha ya CCM zilianza toka mwaka 80. Na hakuna programu ambayo hawajajaribu. Walikuja na kilimo cha kufa na kupona, watu wakalima mpaka barabara. Tatizo hamkumbuki nyie vijana wa miaka ya 90. Hebu someni nyuma kidogo. Walilima mpaka barabara, viwanja vya shule, watu wakapanda mahindi mpaka kwenye makopo, nchi kajaa kila kitu. At the end tumerudi ground zero. Tukaja sijui na elimu ya nini, tukafika mpaka 80%, nchi ikapewa mpaka tuzo. Hebu niambie tuko wapi? Tumerudi ground zero.
Unataka kusema nini?
CCM ni mabingwa wa mikakati walioshindwa. They don't know where to take the ship. Wanahitaji kusaidiwa.
Kwamba mkubaliani na haya ambayo anasema?
Sio tu hawakubaliana.
Wewe unafanya research, unaona kinachoendelea duniani?
Njoo nikuonyeshe cha kwanza. Sasa wanasema vita vya Ukraine. Sawa? Wanasema vita vya nini? Vya Ukraine. Vita ya Ukraine imezuia maji. Umesikiliza bungeni? Mpaka watu wanajenga matuta maji yasiingie mtoni ili kwenda kwenye mabwawa. Ni vita vya Ukraine. Alikuja Urusi kunyanyua haya matuta.
Iko sababu nyingi, nyingine ni issue ya mabadiliko ya tabia nchi na mambo
Tabia nchi, mvua, maji yapo yamezuiwa. Hiyo tabia nchi inaenda kunyanyua matuta kuzuia maji yasiingie mtoni. Inazuia maji Mtera yaonekane pembeni, lakini kwenye bwawa yasiwemo. Tabia nchi. Tabia nchi inaleta kikokotoo. Hii tabia nchi inasababisha Zambia sukari iuzwe 1500, Tanzania iuzwe 5000. Hii tabia nchi iko Tanzania tu. Ni kwa sababu tunaongozwa na chama ambacho hakina utashi wa kuongoza, na bunge letu limegeuzwa kuwa puppet la serikali, halioji maswali magumu, na wabunge wanapewa mishahara ya kufuru, hawaioni shida wanaoipata wazao na wazalendo wa kima cha chini. Ndio sababu serikali inajiamulia. Lakini kwa mambo kama haya huko bungeni, wewe utamwacha hata huyo mtu amalize, huyo waziri atoke hapo, si unamnasa vibao? Anaweza akakupa jibu la Ukraine kwa hali hii tunayopata sukari, kwa hali hii ya umeme, kwa hali hii ya gharama za upandaji wa mafuta. Mafuta soko la dunia yanaanguka. Hapa wanaweza kukupandishia 400, siku kule bei ikishuka hata kwa shilingi 500, huku inashuka kwa shilingi 2. Hakuna mtu anayeona, hakuna mtu anazungumza. Tunaweka regulatory authority, baadaye ziwasaidie wananchi, zinakuwa ni magenge ya upigaji kummaliza mwananchi. Kwa hiyo watujibu haya maswali ya msingi, hawatakiwi kutuzungusha zungusha, watujibu hoja za msingi. Kwa hiyo tunapopingana hatupingani na majibu yao, hatutaki majibu, tunataka majawabu ya changamoto zinazowakabili wananchi. Majibu wametupa toka mwaka 80 huko. Mimi toka nakuwa naona wanajibu tu, wanajibu tu, wanajibu tu. Hawajawahi kutupa majawabu ya changamoto. Lakini kwa sababu they are failure, yani ni CCM ilitekwa na wapiga dili. Na ukitizama saa hizi, tizama hata ziara za viongozi wetu, kuna zile sura zile. Soma kitabu cha Mkapa uone waliompotosha Mkapa ni nani. Je, uzioni sura zile kwenye misafara ya viongozi wetu? Si umesoma kitabu cha Mkapa? Si amewataja kwa majina? Au waoni wako nyuma kule? What do you expect? Alafu tunacheka tu kama taifa.
ni kina nani sasa?
Hapana, sita, nimekupa changamoto sasa. Kasome tena kitabu alafu angalia nyuma ya ziara za viongozi wetu. Nina avoid hivi kwa sababu tusiseme, ili tumwache kila mtu ajitathmini mwenyewe. Akasome, watu waache uvivu, wakasome kitabu cha Mkapa, waangalie walioenda kumpotosha Mkapa, waangalie walioko nyuma ya viongozi wetu sasa ni akina nani.
Mwarobaini wake ni upi? Ni maandamano.
Kuiondoa CCM madarakani. Maandamano ni mchakato wa kuonyesha civil dissatisfaction.
Exactly, umesema kwamba mwarobaini kuiondoa CCM madarakani. Njia pekee ya kuiondoa CCM kama mnavyosema, panake ni mfumo wa kidemokrasia na haki. Michakato ambayo inaonekana wakati mwingine mnaanza kuisusia wakati reform ikifanyika kuelekea huko.
Sio reform, huwezi kuita reform, deform. Tofautisha deform na reform. Wanachofanya no, hawajafanya reform, wamefanya deform.
Mimi nazungumzia reform, lakini
Deform ni kuharibu zaidi. Yaani wanachofanya kupitia mabadiliko ya bunge ya juzi is not a reform, is a deform of electoral process, both qualitative and quantitative. Na wanakwenda mpaka kuqualify haki ya mtu kutokupewa fomu ya matokeo. What do you expect? Yaani wanakwenda kuiabort ile, kuifanya ile electoral qualitative process a toothless bulldog. Wanauteka uchaguzi ule. Wamekataa kuimplement maamuzi ya mahakama. Ndio maana Makonda ana boost kwa sababu wamekataa hata kutekeleza maamuzi ya mahakama. Mahakama ya Afrika ilitoa maelekezo kabisa kwamba mgombea huru ni haki ya kikatiba. Hawajafanya. Wakurugenzi wasisimamie, wao wanacheza na lugha tu, wanatubadilishia diction. Kwa hiyo that was a deformation, deform. They were deforming the electoral process, not reforming. Reforming ni kuimprove, yani yale mapungufu yaliyoonekana yanafanyiwa kazi. Deform ni kuharibu hata yale mapungufu yaliyoko, kuyafanya yawe haramu kabisa. Kwa hiyo they've deformed our electoral process.